Yes, hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. Karibu katika kipindi cha Mlinzi wa Haki ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne, na hapa nitakuwa na wageni ambao watakupitisha katika mada ambayo tutakuwa nayo hapa mezani. Lakini pia wewe mtazamaji wangu na mfuatiliaji wa Serengeti TV, nitakupa fursa ya kutuma ujumbe kwa leo moja kwa moja, na hapa nipo na profesa wawili kama unavyowaona, watakujibu maswali yako na ujumbe wako moja kwa moja mbashara kutoka hapa Serengeti TV na serengetitv.com. Lakini kipindi hichi ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Lakini pia popote ulipo, pengine kutokana na taarifa za ukiukwaji wa haki, unaweza ukatuma SMS kupitia namba ya 0699695486 Tanzania. Popote ulipo, tuma ujumbe wako kupitia namba hiyo, pengine za ukiukwaji wa haki za binadamu. Lakini pia kwa wale ambao wana simu janja, ipo hakikiganjani.humanrights.co.tz. Hiyo ni app kwa wale ambao wana simu janja unaweza kuitumia ili kuendelea kuperuzi katika mambo yanayohusu haki za binadamu. Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, mada tulionayo mezani leo inasema hatua za kuchukua baada ya hukumu katika mashauri ya ardhi. Hiyo ndio mada tutakuwa nayo mezani hapa katika vipengele viwili ambavyo ni kukaza hukumu na kukata rufaa. Nipo na wataalamu hapa ambao wanajua sheria hizi, watakupitisha, watakuperuzia zaidi ili uweze kufahamu. Niko na wageni wawili, lakini pia niko na mgeni wangu ambaye siku nyingi anakuwa naye ndani ya studio zetu hapa. Naona leo amefanikiwa kuja pia na profesa mwingine ambaye atatupitisha katika mada hii ambayo tuko nayo. Kwanza nikukaribishe Mr. Samuel Mawama, karibu sana.
Asante mtangazaji.
Habari za kazi?
Nzuri, nzuri, nzuri.
Majukumu yanaenda?
Tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Naam, umekuja na mgeni hapa, mtazamaji wangu naye pia umempa surprise.
Mm.
Anatamani kumfahamu, lakini pia aweze kufahamu uprofesa wake ni upi, amejipangaje katika siku ya leo na mada tulionao mezani.
Mm.
Pengine uweze kuzungumza mambo matatu kuhusu mgeni wetu ambaye umekuja naye katika studio zetu.
Ya, asante kwa kweli pamoja na kwamba atarudia kujitambulisha mwenyewe baadaye, lakini Samuel Sogita ni paralegal mpya katika ofisi yetu ambaye tuko naye Washahabisi, lakini ni sishangai kwamba ni profesa katika masuala ya ardhi.
Naam. Yes.
Mada hii inamhusu sana yeye kwa sababu kwa uzoefu yeye amekuwa ni katibu wa baraza la kata takriban miaka 10.
Naam.
Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo hatakuwa na shida sana na hii mada, na mimi nafikiri nimemleta hapa maksudi nikiamini kwamba kila atakachokielezea na kile watakachoulizia na hasa hii mada yetu ya leo ambayo nini kinatakiwa kifanyike baada ya mashauri ya ardhi ambayo ndio amekuwa akiyashughulikia kwa miaka hiyo 10 niliyoitaja. Kwa hiyo naomba tu kwanza Serengeti TV imtambue, na pale nitakapokuwa nikimtuma katika kazi zinazohusiana na kada yake ambayo yeye ni mtaalamu kwa kweli, nafikiri nina imani atafanya vizuri na wasikilizaji leo watapata vionjo kutoka kwake.
Naam. Shukran sana Mr. Samuel Mawama, mkurugenzi wa shirika la Washahabisi wilayani Serengeti. Umezungumza mambo matatu hasa kuhusu mgeni ambaye tuko naye. Tuma ujumbe wako kupitia namba ya 0748 600 168. Ndani ya studio zetu nipo na wakurugenzi ma professional hapa ambao watakujibu maswali yako yoyote yale ambayo utakuwa nayo, hasa yanayogusa haki za binadamu, na hasa mada tulionayo ni hatua za kuchukua baada ya hukumu katika mashauri ya ardhi. Vipengele ni viwili, ni kukaza hukumu na kukata rufaa. Kwa udhamini wa LHRC na kusogezea kipindi hichi ndani ya Serengeti TV na serengetitv.com. Na mgeni wetu karibu sana ndani ya studio zetu.
Asante sana.
Hii ni Serengeti TV na pia leo imekuwa ni surprise sana kwa sababu watazamaji wa Serengeti TV wamepata pia professional mwingine ambaye atakuwa anapitisha katika sheria, na hasa leo utakuwa na mada ambayo ni nzuri na ambayo pia umejiandaa vyema kuipitisha na kuipitia hapa na pale. Amani inasema hatua za kuchukua baada ya hukumu katika mashauri ya ardhi. Labda kabla tujaingia pia uzungumze mambo matatu na mtazamaji wangu apate kufahamu.
Okay. Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwa majina mimi ninaitwa Samuel Sogita, na Samuel Sogita ni mkazi wa Mugumu mjini, kata Stendi Kuu, kitongoji cha Bomani.
Ndio.
Okay. Kwa hivyo niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha mada inayohusiana na ukazaji hukumu na kukata rufaa.
Naam.
Kwa hivyo ninategemea kutoka kwako ili uweze kuniuliza pale ambapo unaweza ukafikiri naweza nikasaidia, ili watazamaji waweze kugundua nini kinachofanyika na ni wapi wanapoweza kukosea na ni wapi ambapo wanaweza kurekebisha, ili ushindi unapokuwa umetolewa uweze kufuata sawa sawa.
Naam, shukrani sana mgeni wetu Mr. Samuel Sogita kutoka wilayani Serengeti. Mada ya leo inasema hatua za kuchukua baada ya hukumu katika mashauri ya ardhi. Labda nirudi kwako Mr. Samuel Mewama, kabla hatujamkaribisha mgeni wetu rasmi kuingia katika mada hii, pengine unalo mawili matatu kuzungumzia mada ambayo tuko nayo hapa, hatua za kuchukua baada ya hukumu katika mashauri ya ardhi. Kabla sijarudi kwa mgeni, pengine uizungumzie kidogo.
Mimi binafsi nipende tu kuhakikishia ndugu mtangazaji,
Naam.
ofisi yetu wasaidizi wa kisheria na haki za binadamu Serengeti Shabise, moja ya matatizo makubwa yanayokuwa yakifika ofisini kwetu yanayoongoza ni matatizo ya ardhi, yakifuatiwa na yale matatizo ya ukatili wa kijinsia na sambamba ukatili wa kijinsia na masuala ya ndoa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba hebu tumshirikishe Mheshimiwa Sogita, ndugu yangu Sogita Pararigo, msaidizi wa kisheria, aweze kwenda moja kwa moja kwenye mada ili watu waendelee kujifunza.
Naam. Shukrani sana. Mr. Samuel Sogita, mada tulionayo hapa ni hatua za kuchukua baada ya hukumu katika mashauri ya ardhi. Labda kabla hatujaenda kwenye vipengele hivi ambavyo ni vya kukaza hukumu na kukata rufaa, pengine uizungumzie kidogo mada yenyewe ambayo inasema hatua za kuchukua baada ya hukumu katika mashauri ya ardhi.
Okay.
Naam.
Ninapenda kwanza kuanza kwenye sheria hii ya ardhi ya vijiji, sheria namba 5 ya mwaka 1999 na sheria namba 4 ya mwaka 1999 ambayo pia inaelekea kwenye migogoro ya ardhi iliyofanyiwa marekebisho ikawa sheria namba 2 ya mwaka 2002, jinsi gani migogoro ya ardhi inavyoendelea kushughulikiwa.
Naam.
Hii sheria kuna kamati ya ardhi ya kijiji. Baada ya kuwa imepokea malalamiko, hilo baraza la ardhi ya kijiji linapokuwa imepokea migogoro ya ardhi, inapokuwa imeendelea kulishughulikia lile swala kwa ajili ya kulisolve, kuliondoa au kuleta mpatanisho, kwa sababu wao kwa sehemu kubwa wana sehemu moja tu kwamba wao wanashughulika na swala la kusuluhisha migogoro ya ardhi.
Naam.
Na baada ya hapo kama wamekwisha shindwa, swala hilo linapatwa kukatwa rufaa kuja baraza la kata. Lakini pia kama wamelimaliza, basi lazima taarifa itolewe kwenye baraza la kata kuonyesha kwamba kuna mgogoro huu ulikuwepo, lakini tumesuluhisha na umekwisha.
Naam.
Lakini pia kwa yule ambaye hakuweza kuridhika, inabidi akate rufaa kuja kwenye baraza la kata. Na kama basi ameridhika, basi anapoweza kukaza hukumu yake kuonyesha kwamba ni halali, ni kwenye baraza la kata. Na hiyo ndiyo inayoweza kuhesabika kuwa hukumu halali. Na kwa kuwa wao hawana sheria kutoa maamuzi ya hukumu, wanakuwa na kipengele kimoja cha kusuluhisha migogoro. Lakini tofauti na baraza la kata kwamba wao wana sheria inayowaruhusu kusuluhisha, lakini pia kusikiliza shauri la kesi ya ardhi kama shauri. Lakini pia mtu anaweza akaamua kutofungua kwenye baraza la kijiji shauri lake moja kwa moja akaja kufungua kwenye baraza la kata, sheria inamruhusu. Hiyo sheria namba 2 ya mwaka 2002 inamruhusu kufungua moja kwa moja na baraza la kata kuanza kusikiliza, kusuluhisha. Kwenye hatua ya kwanza kabisa ni kusuluhisha mgogoro huo.
Wanapopokea wanafanya kitu kimoja cha kwanza baada ya kuwa malalamiko yamefika kwa katibu, ambapo yatawasilishwa kwa maandishi, na kama yule aliyewasilisha hajui kuandika, basi ataweza kutoa maelezo yake kwa katibu, na katibu atayaandika. Atahakikisha ameandika nakala mbili. Nakala moja atampatia huyu aliyekuja kulalamika, lakini nakala ya pili itabakia kwenye faili. Na baada ya kuwa amempatia, basi atatuma wito kwa yule anayelalamikiwa. Atakapofika, kesi yake itakuwa imeshawekwa register, itakuwa imefunguliwa tayari kwa mara ya kwanza, kwa sababu kwenye baraza la kata lazima wao wajumbe wanane tofauti na katibu. Wajumbe wanne watajitenga kama kusuluhisha. Wakisuluhisha mgogoro ule ukiisha, basi watarejesha kwa katibu kile kilichofanyika na kitasomwa kama maamuzi. Lakini kama wamesuluhisha ule mgogoro na ule mgogoro haukuweza kuisha, basi wale wajumbe wanne, kumbuka kwamba nimesema ni wajumbe wanane, wale wajumbe wanne waliokuwa wamebakia ambao wao hawakuwepo kwenye, walikuwa hawapo kabisa katika lile swala la kusuluhisha, wataingia kusikiliza kama shauri, wataliweka kama shauri la kusikiliza, ambapo wataita ushahidi na vielelezo vyote.
Naam.
Kumbuka ile wale wa kwanza hawaruhusiwi kuitisha vielelezo vyovyote vile. Lakini sasa hao wa pili, wajumbe wanne ambao walikuwa wamesalia, wataitisha vielelezo na ushahidi. Shauri hilo litaendeshwa na ambaye atakuwa katibu wa shauri hilo atakuwa ndio katibu sasa wa baraza. Lakini wale wa kwanza, wale wanne watateua miongoni mwao, mmoja atakuwa mwenyekiti na mmoja atakuwa ni katibu. Wale wajumbe wanne watakavyokuwa wameratibu kila kitu. Lakini sasa wa pili, katibu ndio katibu wa baraza, ndio anatakiwa sasa awe katibu, na mwenyekiti wa baraza atakuwa mwenyekiti katika mgogoro huo sasa, ambao tayari umeshaingia kuwa mgogoro, unatolewa katika swala la usuluhishi kuingia katika hali ya mgogoro halisi. Utaendelea kusikilizwa, wataitisha vielelezo vyote na mashahidi wote. Mwisho watatoa maamuzi, watatoa kitu kinachoitwa hukumu. Ile hukumu watakayokuwa imeitoa, ili ifanyike kuwa hukumu, lazima uingie katika hatua ya kukaza hukumu ili iweze kuwa na nguvu ya kisheria. Lakini kabla ya hapo, watakapokuwa wametoa ile hukumu, watampa huyu aliyeshindwa siku 45 ambazo ziko kisheria, kwamba baada ya siku 45 ndizo takapokuwa zimeisha, sasa kuna uhalali wa kuonyesha kwamba wewe hukumu uliopewa kama haijakatwa rufaa, basi itakuwa iko radhi kufanyika kama hukumu. Hapo sasa unakupasa uende baraza la ardhi na nyumba la wilaya, kwenye wilaya yako. Ukishafika pale utakaza hukumu, utawasilisha faili lile, utawasilisha madai yako, na katibu ataagizwa kupeleka lile faili. Akishafikisha lile faili, kesi itaanza kusikilizwa, kesi ya kukaza hukumu. Unaona, akishakaza hukumu, kesi itasikilizwa kama kawaida na lile faili litaonyesha nini kilichofanyika.
Naam. Yes.
Ikishamaliza kukaza hukumu, ndipo maamuzi yatakayokuwa yametolewa ndiyo yatakayoweza kutekelezwa. Aidha kupinga, kuona kwamba mwenendo wa uendeshaji wa shauri katika baraza la kata haukufanyika sawa sawa, inaweza baraza la kata la ardhi na nyumba wilaya linaweza likatengua uamuzi ule au linaweza likaunga uamuzi ule. Kwa hivyo hivyo ndivyo vitu ambavyo vinaendelea katika baraza la kata na juu ya masuala ya kutoka baraza la kijiji kuja kwenye baraza la kata hata baraza la ardhi na nyumba la wilaya.
Shukran sana Mr. Samuel Sogita, amegusia kidogo hasa hatua za kuchukua baada ya hukumu katika mashauri ya ardhi. Ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu, na kusogezea kipindi bomba na kipindi ambacho ni cha kuelimisha jamii hasa masuala ya haki za binadamu. Na hapa tunagusia masuala mazima ya ardhi. Tuma ujumbe wako kupitia namba ya 0748 600 168. Na hapa nipo pia na SMS kadha wa kadha. Moja SMS inasema, anaitwa Charles Mwita kutokea Mbalibali wilayani Serengeti, anasema anawapongeza sana wakurugenzi kwa elimu yenu nzuri, anahakikisha mmekwisha nifungua akili. Huyo ni Mr. Samuel kutokea kule Mbalibali. Na tuendelee sasa katika mada yetu ambayo tuko nayo hapa. Asante sana Mr. Charles, ujumbe wako umewafikia wakurugenzi hawa ambao wanaendelea kutoa elimu mbili tatu katika studio zetu za Serengeti TV. Na hapa tunagusia sasa vipengele viwili ambavyo tumebakiza ni kukaza hukumu na kukata rufaa. Sasa Mr. Samuel Sogita, gusia kidogo sasa hasa katika vipengele hivi ambavyo ni kukaza hukumu na kukata rufaa vimekaaje, lakini pia mtazamaji wangu apate kuelewa sasa kukaza hukumu na kukata rufaa vinakuwa na faida gani na vimekaaje.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Kukaza
Kakaza hukumu, naam.
hukumu ni pale ambapo mtu ameshinda, anahitaji sasa kwamba ile tuzo aliyopewa au kile alichokipewa ili kiwa na nguvu ya kisheria.
Naam.
Ndiyo tafasiri ya neno kukaza hukumu, na ili iweze kufanya sasa kazi kama, kumbuka kwamba kila mmoja anapopewa hukumu, kama hukumu haijatekelezwa basi hukumu ushindi wake si kitu. Sasa ili anufaike ni pale ambapo anapokaza hukumu na ushindi wake ukaanza kutekelezeka. Ndiyo faida hiyo na ndiyo tafasiri ya kukaza hukumu.
Na katika kukata rufaa inakuwa imekaaje?
Okay, kukata rufaa ni pale ambapo watu wawili wanapokuwa au zaidi ya watu wawili wanapokuwa, yani sehemu mbili zinapokuwa zinagombania jambo au gombania ardhi. Sasa mmoja akashinda na mmoja hakuridhika. Yule ambaye hakuridhika inabidi akate rufaa. Ndiyo tafasiri kwamba maamuzi yaliyotolewa na baraza la kata au baraza la kijiji au mahakama yoyote ile hakuweza kuridhika. Kwa hivyo anaamua kukata rufaa, kupinga kile ambacho kilitolewa na ile mahakama kwamba hakikuwa halali.
Naam, shukrani sana Mr. Samuel Sogita, umegusia vyema katika swala zima la kukaza hukumu na kukata rufaa. Lakini katika maelezo yako kabla hujamaliza, kuna SMS imeingia hapa kutokea Machocho, anaitwa Mwita Chacha, anasema je, kama utakaza hukumu kabla ya muda wa rufaa nini kifanyike kisheria? Huyo ni Mwita Chacha kutokea Machocho, anatamani kufahamu mawili matatu katika swala zima la kukaza hukumu. Endapo utakaza hukumu kabla ya muda wa rufaa, nini kifanyike kisheria?
Okay. Kimsingi kisheria kukaza hukumu inatakiwa baada ya kuwa ule muda wa rufaa umepita. Baada ya ule muda wa rufaa kupita ndipo unapoweza kukaza hukumu ili kusiwepo na usumbufu kwamba umekaza rufaa kabla ya muda wa hukumu, kabla ya muda wa rufaa. Hiyo inakuwa ni ina maana zaidi.
Naam, shukrani sana Mr. Samuel Sogita. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, unaweza kuendelea kutuma ujumbe wako kupitia namba ya 0748600168 ili mtazamaji na pia mfundishaji hapa studio aweze kufahamu ni kipi pengine hujafahamu au pengine hujaelewa, ili aweze kuendelea kufafanua zaidi. Ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Hapa ni kutoka kwa Madam Rose kutokea Nyamburi wilayani Serengeti. Anasema, anauliza swali, kama mtu amekaza hukumu na aliyeshindwa hataki kuachia hukumu hiyo, nini kifanyike kisheria? Nisaidieni sana wakurugenzi. Ni huyo madam anaomba usaidizi wenu, anahitaji kufahamu nini kifanyike endapo amekwisha kaza hukumu, lakini yule aliyepata kushindwa hataki kuachia swala zima la sheria hiyo, nini kifanyike kisheria? Ndilo swali analouliza.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Baada ya kuwa umekaza hukumu, kumbuka kwamba wakati unakaza hukumu vitu vyote vinakuwa vimebakia kwenye makaratasi, na ili basi unufaike ni pale ambapo hukumu itakapokuwa imetekelezeka. Baada ya kuwa umekaza hukumu, lakini yule mtu hataki kuachia, unaichukua ile hukumu unaileta kwenye vyombo vya dola. Lakini pia kuna watu wanaoitwa mabroka, yaani wale watu ni wanaweza kuingia katika hali ya kubomoa na kuharibu ili kuweza kumuondoa yule mtu kwa nguvu. Kwa hivyo unapowatumia watu hao, unaweza wakamuondoa yule mtu hata kama ni nyumba au kama amekatalia kwenye eneo, wakamuondoa kwa nguvu kwa kushirikiana na vyombo vya dola. Sasa wakishaondolewa, wewe unakabidhiwa lile eneo, unaendelea kulitumia kama eneo lako halali. Na akiendelea zaidi, anakuwa na kesi ya kujibu, kesi ya jinai, kuingia kwa makosa, kuingia kwa jinai. Sawa sawa.
Shukran sana Mr. Samuel Sogita. Naamini pia mtazamaji wangu na mfuatiliaji wa Serengeti TV amekwisha apata chochote kitu kulingana na swali ambalo alikuwa ameuliza.
Mada yetu ilikuwa inahusu hatua za kuchukua baada ya hukumu katika mashauri ya ardhi, na hasa tumegusia vipengele viwili, kukaza hukumu na kukata rufaa. Nilikuwa na Mr. Samuel Sogita hapa ameelezea kwa kina na kwa undani zaidi. Labda nirudi kwako Mr. Samuel Mama, kulingana na haya ambayo pengine tunayo mezani, pengine unayo mawili matatu kuizungumzia. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Naam.
Kifupi, Serengeti FM na Serengeti TV mmekuwa msaada mkubwa, na nimeomba kibali LHRC kwamba waache nafasi walifanya na walifanya hivyo kwamba wiki hii na wiki mbili yani wiki mbili zinazofuata, nikiamini ni wiki hii na wiki inayofuata na hata zaidi, kwamba nipewe nafasi ya kuchagua mada zile ambazo zinagonga vichwa vya watu hapa Serengeti.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana nilifurahi baada ya kuwa mkuu wa dawati Frida kuniandikia na alipotoa ratiba aliweka hii kwamba tuchague, na mimi nikawa nimeshamjibu na kuchagua kwamba tutakuwa na nimejikita sana katika swala ya migogoro ya ardhi na wiki mbili mfululizo, na nilichagua katika vipengele hivi vya
Kaza hukumu na kukata rufaa.
kukaza hukumu na kukata rufaa. Nipende kukuhakikishia ndugu mtangazaji na wasikilizaji na wale wanaotuangalia kupitia mitandao yetu ya kijamii, tatizo hili Serengeti lina shida, linawapotezea muda watu wengi. Watu wengi wakitoka mahakamani wanakwenda kwa mkuu wa wilaya, wanaenda kwa mkurugenzi wa wilaya. Afadhali mkurugenzi wa wilaya anaweza labda akawashauri vinginevyo, lakini unakuta muda mwingi wanakwenda kwa mkuu wa wilaya. Ni kweli ardhi iko chini ya rais na mkuu wa wilaya ni msaidizi wa rais, lakini bado kule wanakokwenda hapa yani ni kwa lugha nyingine ni kama kupatanishwa, yani haimpi mlalamikaji au wewe ambaye una shida na migogoro yako ya ardhi, haikupi uhakika wa kisheria au vile vielelezo vya kisheria, maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo unakuta wanapoteza muda mwingi badala ya kuja kutuona sisi, badala ya kuenda sehemu ili tuwashauri na waweze kwenda sehemu husika ili kusudi mambo yao yakamilike, yafanyike kisheria, na hiyo wawe na uhakika, kwa sababu ni mahakama tu au mabaraza yaliyowekwa kisheria ndio yanaweza kufanya hili jambo la ardhi likale. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki napenda tu kusema muda wetu kama ulivyosema ni mchache, dakika 25 mpaka 30. Wiki ijayo tutaendelea, na nipende kusema tu atakuwepo Sogita pia, nitamleta Sogita wiki ijayo. Tutaanzia kwenye hii hatua ambazo tumemalizia leo, lakini tutaenda mbali zaidi. Wiki ijayo itakuja kwenye, tutafikia hatua ya utekelezaji.
Naam.
Kwa hiyo ina maana kwamba baada ya kukaza hukumu tutakwenda mbali zaidi mpaka hatua ya utekelezaji. Kwa hiyo kipengele ambacho unatakiwa ujiandae nacho kwa ajili ya kuwaeleza watu ni utekelezaji. Nani atekeleze? Ingawa amegusia kidogo ni brokers, lakini wanapatikanaje hao brokers? Ikiwezekana atafafanua gharama za kukata rufaa, muda wa kukata rufaa, siku za kukata rufaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimeomba nifanye kipindi hiki, mada hii kwa wiki mbili mfululizo. Kwa hiyo nina imani kwamba wiki ijayo tutakuwepo. Kwa hiyo niwasihi wasikilizaji pamoja na wanaofuatilia Serengeti TV wasikose Jumanne saa 4 asubuhi, watapata mambo mazuri. Asante sana.
Naam, Serengeti TV na serengetv.com tu lengo ni kukuhabarisha na kukuburudisha, na kwa udhamini wa LHRC sasa kipindi hiki kinakusogezea mengi hasa. Pia nirudi kwako Mr. Professor Sogita sasa, ukiwa unaenda kumalizia, pengine unalo jambo lolote la kuambia pia hata watazamaji, kwa sababu si wote wanazifahamu sheria, si wote wanafahamu utaratibu huu. Pengine unalo jambo pengine la kuwa La kuwapatia ili pengine liweze kuwa msaada katika haya ambayo pengine umekwisha zungumza. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Okay, nina swala moja la msingi kwa sababu ya muda wetu ni mfinyu. Ninaomba basi wale ambao kwanza nikushukuru na pia niwashukuru kwa sababu mmenipokea kama mgeni wenu na kwa ajili ya kuzungumza na juu ya kuelimisha juu ya masuala ya kisheria. Niwatakie tena Mungu awabariki sana. Kisha pia niwaombe basi wale ambao watahitaji msaada zaidi wa kisheria, tuko pale washehabise wafike ofisini pale ili tuweze kuwapa, kwa sababu yamkini basi kwa kipindi hiki muda wetu ni mfupi, hawatapata muda mzuri wa kuuliza na kujibizana. Basi ni vizuri kama wangekuja pale ofisini ili kwamba basi wapate tuweze kuelimisha vizuri na hata waweze kuelewa vizuri. Na kama basi mtu atahitaji zaidi, ni vizuri anipigie kwa namba yangu ya simu ili kwamba niweze kumwelimisha kwamba niko wapi na napatikana wapi na ni msaidizi wa kisheria niko sehemu gani. Lakini pia niniombe basi nihitaji namba yangu ya simu, ikiwezekana basi kama mtu atahitaji kuniuliza basi anaweza kuniuliza 06 686 02 20 01. Nitarudia 0686 02 20 01, au unaweza ukapiga 076 54 50 931, 06 076 54 50 931. Ukipiga kwa namba hizo utanipata, lakini pia nitaendelea kukuelimisha zaidi wapi napatikana zaidi sana. Karibuni ofisini ili tuweze kukuelimisha zaidi. Mungu wetu wa mbinguni awabarikini sana.
Shukrani sana Mr. Professor Sogita, umezungumza mengi lakini pia umeweza kutoa hata mawasiliano kwa yule ambaye pengine ana mambo ya secret anaweza kutafuta ili aweze kupata ushauri wa kina na mwingi zaidi. Na mtazamaji, umekwisha elimika, naweza kusema kwamba umekwisha pata kitu kutokana na mada ambayo tulikuwa nayo mezani, ni hatua za kuchukua baada ya hukumu katika mashauri ya ardhi. Nilikuwa na wageni wangu hapa maprofesa wamekwisha kupitisha katika mada hii, hasa wakigusia kukaza hukumu na kukata rufaa. Ulikuwa nami Prince Emma wa Serengeti TV na serengetitv.com. Tukutakia siku njema na bye bye.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.